بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب.
Kipindi cha Aljawabul Kafi, jawabu lenye kutosheleza, fursa ya kuuliza maswali mbalimbali ya kidini na kisheria na kujibiwa papo hapo kupitia nambari 0713106805.
Muulizaji anasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Shekhe, naomba kuuliza, je, imethibiti kujisaidia haja ndogo kwa kusimama ikiwa mtu atajizuia na matone ya haja ndogo yanayoruka? Ni Abu Khairat kutoka kwa Kaheza.
Naam.
Karibu sana Shekhe.
Swali zuri kwa hakika, kwa sababu tumezoea alhamdulillah, kwa mujibu wa malezi tunaolelewa na wazazi na walimu wetu na nini, kwamba mtu akienda haja dogo Muislamu basi anachutama, haja ndogo haja kubwa, unaona Anachutama, unaona.
Ndio. Sahihi. Aiyo.
Lakini sasa imekwenda haya mazoea yakaenda akawapelekea baadhi ya watu kuona kukojoa wima ni haramu. Hili ndio tatizo.
Sahihi.
Ukienda ukikojoa wima wewe watu wanakuona kama wewe sijui ni mtu gani, kafiri. Sisi Waislamu hatufanyi hivyo. Sasa ukweli ni kwamba kweli, unaona, hata Mama Aisha amesimulia hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akienda haja basi kaida, yani anakaa chini,
Ndio. Aiyo. Ndio.
Sahihi.
kwa maana anachutama, unaona. Lakini je, ukienda wima ni haramu?
Aha.
Jawabu si haramu. Kwa nini? Kwa sababu kwa mujibu wa hadithi sahihi ya Mtume, tena mpokewa na Imam Bukhari, annahu sallallahu alaihi wasallam ata shabatatu qaumin fabala qaima.
Aiyo.
Tayib.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kwenye sehemu ya nani jalala la mataka, akenda akakojoa wima.
Tayib.
Unaona Akakojoa wima.
Ndio.
Sasa wanachuoni, ada ya Mtume alikuwa akienda kwa kukaa, lakini siku hii alifanya hivyo.
Aiyo.
Sasa wanachuoni wanasema hivi, kuwaelimisha umati wake kwamba kukojoa wima si haramu.
Ndio. Aiyo.
Sahihi.
Sahihi.
Halafu pili, kama ikitokea hali ya dharura, hakuna njia ya wewe kuweza kukaa, labda mahala ambapo ulipokuwa unataka kwenda, unaona panaweza pakawa na tiles ambazo zitakufanya wewe ushindwe kukojoa, zitaingia cheche.
Ndio. Sahihi. Aiyo.
Tafuta mahala ambapo pana ule mkojo wako ukiingiza waingia moja kwa moja, hutoi chocho.
Unaingia.
Hautaruka.
Sahihi.
Kama hiyo sehemu ya jalala mataka, sasa ni mahala ambapo si rahisi mkojo kukuruka,
Aparuke. Sahihi.
Ni kweli.
kwa sababu kuna maji takataka mengi pale, makaratasi manini mfano. Ukikojoa basi ya tosa yale maji karatasi,
Unarukia pale. Sahihi.
Sahihi.
lakini ukikojoa kwenye tiles zaruka, unaona Sasa wanasema hii kuonyesha kwamba si haramu.
Inaruka. Tayeb.
Au mara nyingine mtu anaweza kawa anashindwa kuchutama kwa sababu goti lake halipindi, vitu kama hivi.
Aiyo.
Kwa hiyo sasa hili ni jambo limethibiti na dalili ndio hii kama tulioitaja.
Ndio.
Wabillahi tawfiq.
Kipindi kinakuwa hewani mubashara kupitia Radio IHSAAN FM 102.1 kila siku ya Jumatano saa 3:30 za usiku. Insha Allah tutakuwa naye Sheikh Salim Abdurrahim Barahiyan. Usikose kusubscribe kwenye YouTube yetu ya IHSAAN TV uyapate maswali mbalimbali ya kipindi hiki insha Allah.
كفاك أن تخرج من دنيا الورى.